Baba, asante.
Father, thank you.
Watu wako wamesimama mbele yako sasa.
Your children are standing before you.
Ninakusihi Mungu wa Ibrahimu,
I ask you, God of Abraham,
ukawahudumie
please serve them
kama ulivyokusudia,
as you will,
maana wamelisikia neno lako,
because they've heard your word.
wamesikia mashauri yako,
They have heard your word.
na sasa Bwana ukawahudumia watu wako.
And now, Lord, please serve them.
Kuna wamama wenye vilio kwa ajili ya watoto wao.
There are women that are crying for their children.
Kila mama ambaye ana mtoto wake,
Every woman with their child,
ambaye mtoto wake ana mateso kwa namna moja au nyingine, ama anasumbuka,
when your child is suffering for any reason,
iwe ni kwa magonjwa
if it's sickness,
ama ni tabia mbaya tu imemkuta huyo mtoto,
if it's bad manners that the child has,
ama amepotezwa na maadui.
or the enemy has,
Lakini naona wamama wengi wenye vilio
but I see a lot of women crying,
na wanalia kwa ajili ya watoto wao.
and they're crying for their children.
Shika tumbo la uzazi wako.
Hold your stomach.
Shika tumbo la kizazi chako, kwenye kizazi chako, kwenye tumbo lako la chini.
Touch your uterus,
Mungu ananiambia watoto wenu wengi wamefungwa na adui.
the lower stomach. God is telling me a lot of your children are bound by the enemy.
Wengine wamevalishwa tabia za adui,
Others have been given the enemy's habits.
hawasikilizi wazazi wao.
They do not listen to their parents.
Na wengine wamepigwa na magonjwa
And others are sick.
na hata hujui utafanya nini.
And you don't even know what to do.
Na Mungu amekuona kwa sababu umekuja unamtaka yeye.
God has seen you because you're here seeking for God.
Mungu atakapokuwa anapita mahali hapa,
When God is going through among us,
utukufu wake utakapokuwa unapita mahali hapa,
when His glory is coming down on the church,
ndipo utukufu huo utapita kwa huyo mtoto wako, haijalishi yuko hapa au yuko nje ya nchi.
that's when the glory of God will touch your child. It doesn't matter it's here, your child is here or outside of the country.
Haijalishi wamemchanganya ufahamu kiasi gani, Mungu anaenda kuwagusa.
It doesn't matter how much they have tormented his mindset, but God is going to touch him or her.
Shika tumbo lako.
Touch your lower stomach.
Baba wa mbinguni,
Heavenly Father,
ninashuka mbele za uso wako.
I come before your face.
Angalia wamama wengi wenye vilio kwa ajili ya watoto wao,
Look at so many women that are crying for their children.
na wameshika matumbo ya wazazi wao kwa sababu watoto wao waliwaruhusu wapite kwenye matumbo haya.
And they're holding their stomach, and you allow the children to go through their womb.
Baba, ninatubu kwa ajili ya uzao wao.
Father, I pray for forgiveness for their children.
Baba, ninatubu kwa ajili ya watoto hawa.
I pray for forgiveness for these children.
Ninaomba usiwahesabie uovu wao Mungu,
I pray that you do not count their,
maana wazazi wao wamekuja mbele zako.
because their parents are here before you.
Na kutoka sasa, e Bwana, adui aliyefunga fahamu za watoto hawa,
And from this moment, Lord, the enemy who's bound these children mindsets,
aliyeshindana na uzao wa mama huyu,
who has been competing with these children, when he wanted to destroy these children, from this moment,
aliyetaka uzao wa mama huyu uharibike na familia yake, kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo,
in Jesus' name,
na watenga watoto hawa na nguvu za giza,
I separate these children with the evil spirits.
na watenga watoto wao na nguvu za mauti,
I separate these children with the spirits of death.
na watenga watoto wao na nguvu za mateso,
I separate these children with the suffering spirit, suffering of bad manners,
mateso ya tabia mbaya, mateso ya ulemavu, mateso ya ulemavu, magonjwa na kila namna uliofunga watoto hawa, na kila namna uliofunga uzao wa mama huyu.
suffering of disabled, sickness, and anything that these children are bound. In any way that the children are bound.
Unapomfungua huyo mtoto, unafungua na mzazi huyu, na uchungu unaondoka kwenye mzazi huyu,
And when you set this child free, and you're setting this parent free, and the bitterness is leaving this lady, this parent.
uchungu unaondoka kwa mzazi huyu, unaachilia nguvu ya kufunguliwa.
The bitterness is leaving this woman. You are Releasing God to set them free.
Naita huyo mtoto, nafungua ufahamu wake.
I call this child. I release his mindset.
Shetani achilia watoto hawa.
Devil, leave these children.
Shetani achilia fahamu za watoto hawa.
You devil, leave this mindset. Leave these children mindset.
Achilia fahamu za watoto wao.
Leave these children.
Achilia akili za watoto wao.
Leave their brains.
Achilia kizazi cha watu hawa.
Leave these children.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Bwana akukeme.
Father God, command you.
Bwana akukeme.
Father God, command you.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Kuna nguvu kubwa nashuka juu yako we mama kwenye tumbo lako.
There's a lot of power coming down to any of these women.
Hiyo ni ishara ya mtoto wako kufunguliwa mahali popote alipo.
It's a sign that your child is being set free wherever the child may be.
Hata kama yuko gerezani,
Even if they're in prison.
Mungu anamfungua kwanza huko kwa gerezani.
God is setting them free even in the prison.
Hata kama yuko kwenye machimbo, amepotezwa na maadui huko kwenye machimbo,
Even if it's in the mines. And the enemy took it into the mines.
Mungu anamfungua huko huko aliko.
God is setting him free wherever he may be.
Hata kama yuko kwenye makundi mabaya, amejiunganisha na makundi mabaya,
Even if they're in bad groups. He has got together with bad groups.
makundi ya ulevi, makundi ya ulevi, na mkomboa huyo mtoto, na mkomboa huyo kijana, na komboa huo uzao wako, na utenga na makundi mabaya
The groups of drunkards. The groups of drunkards. We're setting this child free. I'm setting this child free. I release this child. I separate you with bad groups.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Baba, asante maana unakumbuka uzao wa watu hawa,
Father, thank you because you remember our children.
na wafungua wakafanya sawa sawa na mapenzi yako,
I set them free to do exactly what you will.
na wafungua wakumbuke wazazi wao,
I set them free to remember their parents.
na wafungua Baba watembee sawa sawa na mapenzi yako Mungu,
I set them free so they walk according to your will.
na wafungua fahamu zao katika jina la Yesu.
I release their mindset in Jesus' name.
Nakataa mauti ya magonjwa kwao,
I refuse the spirit of death in their lives.
nakataa ulemavu kwa huyo mtoto
I refuse disable in their lives.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ulemavu ng'oka,
Disablement, leave.
ng'oka roho ya ulemavu, ng'oka roho ya ulemavu.
Leave, you disable. You are uprooted.
Achilia viungo vyake, achilia viungo vyake.
Leave this child. Leave the joints. Leave these joints.
Jesus.
Yesu.
Wengine mko hapa ni watoto ambao wazazi wenu waliteseka na nyie muda mrefu.
Some of you guys are here and your parents have suffered for a long time with you guys.
Naona Mungu anakufungua ufahamu wako.
I see God is opening your mindset.
Ninaona vijana wengi ambao walinenewa maneno mabaya na watu wabaya.
I see a lot of youngsters that bad people have spoken bad words upon them.
Wewe kijana, fungua ufahamu wako, shika ufahamu wako.
Touch your mindset, touch your heads.
Walikuwekea beria, wakasema utakuwa mtu wa mateso, na kile unachong'ang'ania wanasema hautafanikiwa.
They put a barrier ahead of you. And they said you will suffer. And whatever you're trying to do, they said you will not succeed.
Bwana ananiambia nikanushe kwamba utafanikiwa.
God is saying that you will be succeeded.
Bwana ananiambia nikanushe hiyo roho ivunjike.
God said that spirit will be broken.
Bwana ananiambia nikanushe hiyo roho iondoke.
God is telling me to do not agree.
Hiyo roho ya uhalali iondoke kwa jina la Yesu.
That spirit to leave you in Jesus' name.
Unafunguliwa ufahamu wako.
Your mind has been set free.
Walikuita mwenye kutupwa kwenye biashara yako.
They called you like the desolate in your business.
Wamenena wakasema kwenye biashara yako utakuwa mtu wa kutupwa, maana yake fedha hautaikamata.
They utter in your business to say that you will never, never get money.
Mungu anaambia nikanushe hiyo, na nguvu kubwa inatokea juu yako.
God is telling me to leave that. And the power of God is coming upon you.
Unafunguliwa biashara yako,
Your business has been set free.
unatengwa na maneno mabaya ulionenewa ya kichawi
God is separating you from the bad words, from the witches.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus' name, the living God.
Wewe uliotengwa na ndoa yako,
The one that you've separated from your marriage.
ninaona watu waliotengwa kwenye ndoa zao kwenye ulimwengu wa roho,
I see people that have been separated in your marriages in the spiritual realm.
na wamenena faraka juu ya ndoa yako.
And they spoke, they separate you. They speak bad words.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
In Jesus' mighty name.
nakataa hiyo roho ya kuwafarakanisha. Faraka ya ndoa, faraka ya ndoa,
Quarrels in the marriage.
faraka ya ndoa,
Quarrels in your marriage.
get out!
Ondoka, toka.
Ninaona giant jini.
I see a giant spirit.
Wewe jini uliooa ndoa hiyo, wewe jini, jini Maimuna.
You evil spirit. You demon. You demon. You demon Maimuna.
Yes. Yes.
Dio.
Jini Maimuna kule nyuma lilokalia kiuno chako, wewe jini Maimuna, na kuamuru achilia ndoa hiyo.
Maimuna demon at the back. You demon Maimuna. I command you leave that marriage.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kuna mtu mwingine ameoa jini,
There's one that is married to a demon.
usiku linajifunua kama mwanamke wa ndoa,
At night it comes like a woman, like a married woman.
limekaa kwenye sehemu yako ya kizazi,
It is seated on the private area
limekaa kwenye sehemu yako ya kizazi.
in your womb.
Nasema na jini lilokaa kama ndoa.
I speak to the demon that is sitting as a marriage.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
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 Everywhere.
Popote pale.
Ninaona kuna mtu ambayo yale majini yalipoingia yakampa tabia mbaya.
I see someone, when those demons came to you, they gave you bad, bad behaviors.
Yamempa tabia mbaya.
They gave you bad behaviors.
Tabia ya kulawiti.
The habit of molestation.
Tabia ya kulawiti.
The habit of molestation.
Tabia ya majini ya kulawiti.
The habit of molestation.
Tabia ya majini ya kulawiti.
The demon of molestation.
Yes, tabia ya majini ya kulawiti.
Demon of molestation.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Get out.
Toka.
Shika tumbo lako na kiuno chako.
Touch your woman, your waist, your stomach, your lower stomach and your waist.
Ninaona nguvu ya majini ambayo imeoa watu.
I see the power of demon that have been married to people.
Wengine wameoa majini
Other people are married to demons.
na wengine wameolewa na majini,
And women are married to demons and men are married to demons.
na wanaharibu ndoa kwenye ulimwengu wa roho
They destroy marriages in the spiritual realm.
kila mahali.
Everywhere.
Hizo roho zilizoshika ndoa yako,
That spirit that is holding your marriage, that is holding your manhood,
zilizoshika ujana wako, zilizoshika sehemu zako za siri,
is holding your private parts.
kwa jina la Yesu
In Jesus' name,
zimekuletea mikosi.
it's brought you bad luck.
Wewe ambao hujaolewa au kuoa,
The one that you're not married or get married,
kila unapokubaliana na binti au kijana,
whenever you're agreeing with a man or a boy or a girl,
baada ya muda nakuta faraka inatokea,
after a time, then there's quarrels.
kwa sababu lilo jini limekupenda
Because that demon is in love with you.
na linajifunua kwako, lina wivu, linataka kukumiliki wewe,
And it reveals itself because it's jealous. She wants to take over you.
na kila wakati nakuletea mawazo mabaya.
And every time it brings you bad thoughts.
Haribu hiyo roho,
Destroy that spirit.
haribu hiyo roho kanisa.
Destroy that spirit, church.
Achilia moto kwenye kiuno chako,
Release fire on your waist.
achilia moto wa Roho Mtakatifu, achilia moto wa Roho Mtakatifu.
Release fire of the Holy Spirit. Release fire of the Holy Spirit.
Maana inazuia mpaka ndoa, inazuia kupata mimba, inazuia hilo jini, inazuia mtu kupata mimba.
It blocks you from getting pregnant.
Yes. Yes.
Dear.
Linazuia upate ujauzito.
It blocks you from getting pregnant.
Linakuzuia usiconceive. The mighty name of Jesus.
It blocks you from conceiving kwa jina la Yesu.
Linabaki linakuchanganya siku zako.
It just confuses your periods.
Linakuchanganya siku zako.
It confuses your periods.
Hilo ni jini limekaa kwenye kiuno chako.
That's a demon that is in your womb.
Jesus.
Yesu.
Nakutenga na hayo majini.
I separate you with these demons.
Nakutenga na nguvu za giza.
I separate you with evil spirits and dark powers.
Nakutenga na mateso.
I separate you with sufferings.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Mungu anafanya operation kwa watoto wake.
God is doing operation to his children.
Watu wote kuanzia kwenye kifua walio na mateso kuja kwenye miguu yao,
Every single person from the chest all the way to their feet.
Mungu anawafungua.
God is releasing you. God is setting you free.
Mungu anawafungua.
God is setting you free.
Wewe uliye na mateso kuanzia kwenye kifua chako mpaka na tumbo na kiuno mpaka na miguu,
The person that you have, you're suffering from the chest to the waist, to your stomach, all the way to your feet.
iwe ni viungo vyako, iwe huwezi kutembea, huwezi kuinama, mfumo mzima una uvimbe kwenye tumbo,
If it's your joints, if you cannot walk, if you cannot bend, the whole system, if you have a tumor in your stomach,
uwe na vidole uwe na vidonda vya tumbo,
if you have ulcers,
Mungu anakuponya.
God is healing you.
Jesus mighty name.
Yes.
Baba, asante
Father, thank you
kwa kukomboa fahamu za watoto wa watu wako.
for setting your children free.
Na kutoka sasa Bwana, wakusanye watoto wa watu wako,
From this moment, gather your children, Lord.
na mateso hayo yawe mwisho.
And their sufferings to be final.
Watoto hao wakusanyike na familia zao,
All these children together with their families.
na magonjwa hayo yasisimame tena juu yao,
And all these diseases will never stand for them.
wala tabia mbaya za adui zisikae tena juu ya maisha ya watoto wao.
And all the bad habits should not be with their children.
Na waweka huru katika jina la Yesu.
I set them free in Jesus' name.
Nafungua fahamu zao katika jina la Yesu.
I set their mindset free in Jesus' name.
Natakasa na fahamu zao na vizazi vyao katika jina la Yesu.
I purify their mindset and their children in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Kuna mtu aliyopigwa na magonjwa kwa njia ya kichawi.
There's someone that is sick through witchcraft.
Umepigwa na magonjwa, Mungu ananiambia ni kwa njia ya kichawi.
You hit with diseases, but through witchcraft. God is telling me it's through witchcraft.
Naona Mungu anakuponya sasa.
I see God healing you now.
Anakutenga na nguvu za magonjwa ya kichawi.
God is separating from the power of the witches and wizards.